Kama kawaida sasa hivi ni mida ya kubonga na ningependa by the way tuzungumze ili tuweze kuelewana. Now, we are talking about successful marriages. Yaani zile ndoa ambazo zimenoga. Ndio wengi hukuja na siri kibao, kuna siri hii, kuna siri hii, kuna siri hii. But do you know, for a successful marriage, yani ndoa kiukweli iweze kusimama, you need a praying wife. Unahitaji kama mwanaume mwanamke ambaye anakuombea na unahitaji pia mwanamke ambaye anakutia moyo kila siku.
A prayerful woman. Kweli kweli, maana hizi pilka pilka hii, haya mambo yalivyo, ukiamka yani haujisikii, unahitaji mtu angalau anakuboost morali yako.
Hey. Jana tukiwa ndani ya Tubonge, kulikuwa na mazungumzo ambayo ilinipiga tatu bila.
Ndio. Yes.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu pombe na wanaume walevi. Kuna mwanamke mama fulani alipiga simu hapa.
Yes.
Akasema, jamani, mimi mume wangu alikuwa yule mlevi wa kutembea na magoti, wa kusumbua. Nilipiga magoti nikamwombea mume wangu. Sikumsumbua mume wangu, sikumdhihaki mume wangu, sikumdharau mume wangu. Nilikasirika ndio, lakini nilipiga magoti na kumwombea mume wangu. Alibadilika. Yule mwanadada akasema mume wangu alibadilika
Amekuwa responsible husband, responsible father sasa hivi.
na ameokoka.
Ameokoka kabisa.
Inanikumbusha mazungumzo fulani nilikuwa nazungumza na ndugu yangu anaitwa Cheriot.
Okay.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu ndio wanaume wanaweza kuwa na changamoto nyingi sana, lakini alikuwa anasema mwanamke unafaa kumwombea mume wako. Ndio huyo mwanaume anakuwa mlevi mlevi, muombee.
Yes.
Huyo mwanaume kidogo ha provide vile anafaa kuprovidiwa, muombee.
Muombee.
Mwanaume ako na hasira kibao kibao,
Muombee. Oh, huyu ni anahanya sana huyu mume wangu. Muombee jamani, aache kuhanya.
muombee,
Oh, huyu mume wangu jamani, afanyi responsible zake.
muombee na umtie moyo.
Muombee. Tie moyo tu kila siku.
Mimi nataka nikuulize kama wewe ni mtoto wa kike unanisikiza saa hii, do you pray for your man?
Yeah.
Wewe huwa unamwombea mume wako ama huwa unamtia moyo mume wako ama umechoka na yeye?
That's a good one. Yeah. Wewe uko zile tu lawama tu, wewe ulevi, wewe kila siku simu yako, huyu Betty ni nani? Susan ni nani? No.
Okay, I'm not saying you should not complain, but you pray for him. Wewe pia sasa unazidisha.
Mimi nasema venye hali ambavyo sasa ukua kwenye majumba.
Hali halisi.
Usikuwe kila wakati ni lawama za Betty na Susan.
Yes.
Oh, hizo mapombe zako, lala huko kwenye mapombe. Oh, uleti unisaidie hata na hujaninunulia hata kitambara cha nini toka unioe. Usikuwe hivyo pia. Piga magoti, mwambie njoo kushike mkono bwanangu. Tupige magoti tuombe.
Kuna msemo fulani nilikuwa naona, huyu mwanadada kutoka Tanzania alikuwa anasema mwanaume ni kama paa.
Ehe.
Siku ambayo paa itaondoka ndio utajua kuna nyesha na kuna baridi.
Ndio. Yule yule anamuita mlevi. Huyo huyo anamuita mwanyaji. Huyo huyo anamuita dume suruale hana kitu.
Yes.
Ile siku atasema okay sawa asante mama. Ndio utajua yes.
Let me ask you, kama wewe ni mtoto wa kike unatusikiza saa hii, do you pray for your man? Huwa unamtia moyo ama tayari ashakuchoza yule mwanaume? Ashakuchoka, ushachoka na yeye? Kuja tubonge, namba yetu ya simu ni 0719012700. Hello, good morning. Hello. Hello, mambo vipi?
Poa poa.
Nazungumza na nani asubuhi ya leo?
Lakini unaona kama mume
Jina tutoe jina.
Tuachie chief.
O, jina tuachie serikali.
Tuachie serikali.
Okay, unasemaje mam?
Mi nasema hivi, imagine kama mume anahanya, ha? Kuwa na subra, zungumza tu na yeye, akishafika pale hapo kwa rumu yenu, zungumza tu na yeye, mwambie haya haya yenye unatembea nayo hii, hao watakukula saa ile, hata uko na pesa wakikubakisha uko zero. Mimi mama watoto, mimi ndio nitaanguka na wewe, nitahangaika na wewe. Wale watakudharau, watakutoroka, watakubakisha hivi hivi. Sasa ukikuwa na subra, imagine huyo mtu atatembea kweli. Ikifika wakati utastukia tu mwenyewe anasema wachana na mambo mingi, mimi niko na mke wangu, mambo itaendelea sawa.
Asante. Asante.
Wako unamwombea mam?
Wangu nilimuombea akabadilika, ikawa alikuwa anatembea sana, alirudi mpaka akaambia wenzake wakikuja, mimi niko na wife one and a half woman.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu alimchukua.
Oh, pole.
Ailaze roho yake pema peponi.
Amin. Amin.
Inafanya kazi jamani. Tuongelesheni. Muongeleshe pole pole. Muombe, ukimuongelesha pole Pole.
Mtie moyo.
Mtie moyo every day. Itakuja kumuingia na atabadilika. Yule sio ati ni barafu ati hana hisia hasikii. Anajua kabisa, lakini anataka tu mtu wa kumuongelesha na kumtia moyo na kumuombea.
Ladies, do you pray for your man ama wewe ushachoka na yeye? Unamtia moyo ama ushachoka na yeye? Wewe Mama Zamuna nakuombea?
Sijui kama inafanya kazi maombi, lakini azidi. Siku moja Aongeze maombi.
aongeze kidogo. Alright, pia tunapoendelea kusonga mbele, I need to have your final say. Labda unashangaa tunazungumza nini kama unakaribia ama unaungana na sisi sasa hivi. Just to remind you kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu sasa hivi kuwa na a healthy marriage. Na mara nyingi tumekuwa tukilaumu wanaume, but do you know for a marriage to be successful you need a praying wife?
Yeah.
Wewe kama mwanaume unahitaji mwanamke ambaye anakuombea wakati wote. Vile vile pia unahitaji mwanamke ambaye anakutia moyo wakati wote. Kwa sababu changamoto kibao huku nje ni kama vitani mzee. Ukirudi nyumbani una retreat base. Ukiretreat base unahitaji mtu ambaye anakuombea na anakutia moyo kuambia jamani, kesho itakuwa nzuri zaidi. Kesho itakuwa sawa.
Ameita watu fulani wengine hivi, the other agenda kwenye sherehe. Amajaribu huyu anaambiwa siko around. Ajaribu huyu fare inakuliwa. Anajaribu mwingine anaambiwa don't call me. Alafu ananigeukia ananiambia maombi ya bibi imeanza kufanya kazi.
Maombi ya mama
Maombi ya mama inafanya kazi.
Oh my goodness.
Ama ile unaenda hivi unataka kwenda kwa mpango, alafu gari ina breakdown.
Asante.
Unasema maombi ya bibi inafanya kazi. So ukimwombea mume wako, vitu kama hivi mwenyewe ataviona tu. Ataviona kabisa, anaona oh, sifai kwenda hivi.
Okay.
Ama unaenda kwenye sehemu ya kubugia, ukipiga sip ya kwanza ya pili, unajipata una puke. Unaona ah, ni maombi ya bibi. Ni maombi ya bibi haya yanafanya kazi.
Kwa hivyo nataka nikuulize, kama you are a lady and you're listening to me right now, na labda tayari uko kwenye ndoa, do you pray for your man? Huwa unamtia moyo ama tayari ashakuchosha yule mwanaume?
We kelele tu. Kwenda wewe.
Zungumza nasi, namba yetu ya simu ni 0719012700, 0719012700. Hello, good morning.
Chris.
Yes sir.
Chuka boy sema.
Niko salama sana ndugu yangu.
Tony Karumwe tumere kana kaunti.
Okay.
Karibu.
Kujua sisi kati yenye ninafanya. Wanawake ndio wanaenda kanisani sana, tena ndio wanatuombea. Sisi hatuendi, hata mimi kanisani karibu miaka 8 sienda.
Wewe pia enda kanisa bwana. Wewe vipi bwana? Yaani miaka 8 hujaenda kanisa, unataka hata ukiombewa itakuwa shida.
Na mwisho alienda ilikuwa ni Uhuru wako State House.
Akia nani tena?
Ai.
Kulikuwa na nini State House tayari?
Bado Walikuwa wanavaa tai za kufanana.
Kulikuwa na counter. Hey, hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Mambo my dear.
Mambo vipi?
Chonjo sana, nazungumza na nani?
Huyu ni Brenda Mchelsea wa Trans Nzoia.
Karibu sana my dear.
Basi sasa mimi
wako kwanza unamuombea?
Boyfriend wangu namuombea kila siku.
Unamuombea kila siku?
Kila usiku tena kila asubuhi.
Maombi yanajibiwa ama bado?
Aya, yanajibiwa kabisa.
Ehe.
Achi tata.
Hata kidogo?
Hata kidogo, very faithful.
Sema amen.
Amen.
Asante. Asante. Hello, good morning. Hello. Huyo hajakaa vizuri. Hello, good morning.
Hello, Chris.
Yes.
Ni Deno Mtaki kutoka Masai Mara University.
Karibu.
Asante sana, Chuka Boy, ni aje?
Nipo vizuri sana Deno.
Maombi inasaidia.
Wewe umeombea ukasaidika?
Mimi naombea wangu kila siku, ananiambia na kuombea na naona inasaidia sana.
Inasaidia?
Though sijaoa lakini girlfriend wangu ananiombea sana.
Asante. Ladies and gentlemen, please pray for your man.
For sure.
I know we make a lot of mistakes. Wanaume bwana, kiukweli si ukosa sana.
Sana.
Sisi
ni viumbe dhaifu na tuna akili za, yani tuseme za kitoto.
Yes.
Yani hatufikirii sana, tunafanya makosa mengi, lakini tunahitaji maombi. Hatuhitaji pararira na kelele nyingi.
Pray for us.
Pray for us, guide us, stand with us. Hata kama nimekuja na mtu hapo hapo, niombee.
Shezi sana pia we nawe. Mama Wangare. Mama Wangare, unaombea mtu wako?
Wewe nani Chris, niliombea jamaa akafanikiwa. Akapata pesa, akaoa bibi ingine. Sasa siwezi omba sasa.
Unasema nini?
Maombi inafanya kazi, lakini sasa huyu jamaa akishafanikiwa akumbuke kama huko.
Ah, ungemuomba sasa, ungeomba tena sasa akumbuke. Usinge stop, Mama Wangari.
Maombi wacha nibaki kwa watoto yangu na kazi yangu.
Hauombei mwanaume hata kidogo? Hautamuombea hata kidogo?
Siwezi, siwezi. Nikimwombea akafanikiwa yenye alinifanyia siwezi omba.
Asante.